Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote wanaopitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, kama kawaida nimetoka kupokea simu ya mama yetu ambaye ana ualbino, niseme hivyo, yeye pamoja na familia yake, nadhani mnamfahamu, ambaye kwa sasa hivi anasumbuliwa na maradhi ya kansa iliyopo sehemu ya shavu lake. Sasa mume wake ameenda hospitalini. Baada ya kwenda hospitalini akaniambia kwamba mke wake katukumbuka, ametumisi, anataka anisalimie. Sasa nakupeleka moja kwa moja kumpigia simu usikilize jinsi ambavyo nilikuwa naongea mpaka dakika ya mwisho. Kaka. Hello.
Halo. Na huko.
Salama, habari za saizi?
Nzuri, vipi za kazi?
Sauti yako iko chini sana, ungesogea karibu na simu.
Za kazi.
Salama, unaendeleaje?
Mungu anasaidia mdogo mdogo sijui.
Tunashukuru kusikia sauti yako iko vizuri, unaendelea vizuri.
Na wewe nashukuru kusikia sauti yako.
Bwana, niambie, nimeambiwa unataka kuongea na mimi.
Nenda kanikusalimie.
Ah, nashukuru bwana.
Ah.
Vipi, unaendeleaje na afya?
Jambo.
Uko vizuri kabisa. Leo siku ya ngapi uko hospitalini?
Tokea Jumatano.
Toka Jumatano. Kwa hiyo siku ya ngapi?
Na sina siku ngapi?
Si siku ya tano leo?
Toka Jumatano. Jumatano ndo nilipolaza.
Leo si Juma ngapi? Jumanne?
Leo Jumanne. Leo Jumaa ngapi?
Jumatatu. Una siku ya sita leo kama sikosei.
Leo Jumaa ngapi?
Leo Jumatatu una siku ya sita leo. Una siku ya sita leo hii. Ushazoea hospitalini?
Nimeshafanyaje?
Umeshazoea hospitali?
Hivyo hivyo.
Eti hivyo hivyo. Unapenda sana hilo neno lako eti hivyo hivyo.
Unapenda nini?
Unapenda sana hilo neno lako hilo la hivyo hivyo.
Nimeshazoea.
Tumekumisi bwana. Tumekumisi tukuone nyumbani.
Na mimi ni mwamisi hatari.
Lini utakuja?
Nikipata tatizo Mungu akinisaidia hata nikisusiwa akaniona. Tutaonana.
Ah. Lakini sasa hivi amani si ipo, unajisikia vizuri wakiwa wanaendelea kufanyia matibabu?
Leo kwanza itabidi afuatilie kwanza mume wangu kwa dokta kwanza ndio nitajua hapo. Tutasikiza wapi kama leo tu lini matibabu utapata.
Kwa hiyo toka umekaa hapo leo siku ya sita hujafanyiwa matibabu yoyote?
Nilifika. Nimeweka mkitoa kwa nani ya damu.
Aha.
Wanafanya kwanza uchunguzi.
Siku sita drip ya damu.
Kwa hiyo leo itabidi kalipiwe kwanza na nani akalipie.
Mbona siku nyingi sana, siku zinaenda.
Kwa hiyo akishalipia ndo atajulikana hapo.
Kwa hiyo hakuna kingineo zaidi ya kuwekewa tu drip ya damu basi. Kwa hiyo sasa hivi damu yako iko ngapi? Ilikuwa iko 4 sijui 5 ulisema, sasa hivi iko ngapi?
Ilishuka sana kweli ilishindwa.
Sasa hivi iko ngapi? Sasa hivi imefikia ngapi?
Sasa ndo hajasema.
Nasikia hautaki kula chakula chochote zaidi ya nini sana sana? Ugali bamia ndo chakula chako pendwa. Kwa nini? Kwa nini ugali bamia sana sana kuliko chakula kingine?
Sasa siwezi kutafuna.
Ah, bamia inateleza tu eh.
Pale bamia tu nikiweka tu mdomoni haka inateleza.
Ugali bamia, ugali mlenda. Maana bamia si lazima utafune.
Ugali wa mlenda. Bamia za mlenda, bamia ndio kwa juu.
Ugali mlenda. Lakini si unatoka tu hapo mara moja moja unatembea tembea ama utoki kabisa?
Inatoka.
Unatoka? Tuambie vipi hali ya kidonda chako? Kimeendelea kukua ama kinapungua?
Vile vile.
Vile vile tu. Lakini mumeo alisema nani alivyoenda Yaani ulivyoenda hospitalini kimesafishwa vizuri, saizi hakuna stori za harufu wala chochote.
Kila safisha kama kawaida.
Kila siku unafanyia usafi.
Kila siku. Hadi leo nimetoka huko huko.
Wanakufanyia wenyewe wa madaktari.
Sasa wanafanya wenyewe kwa sababu nipo huko hospitali wanafanya wenyewe.
Kweli. Nase. Kwa hiyo sasa tunachokisubiria hapa mpaka sasa hivi ni kitu gani hapa?
Ndio hivyo.
Tunachokisubiria sana sana mpaka sasa hivi madaktari wanasemaje sasa?
Hapo sana sana na mume wangu atakupeleka karatasi kuhusu masuala ya kulipa ndo atakujua.
Ah, oh, wow.
Sawa,
Nase. Juzi bwana nilikaa na mumeo tukawa tunapiga story, umeona? Katika story ambazo tulikuwa tunazungumza hapa ni moja ya uwepo wako wewe nyumbani pale. Mume wako anasema maisha yake yamekuwa magumu sana kwa sasa hivi.
Kuhusu
Bila wewe pale nyumbani hapakaliki, chumba kikubwa sana.
nyumbani.
Amekuwa mpweke sana. Anatamani hata kujinyonga huyo, hajakwambia? Chumba ni kikubwa sana.
Hajaniambia. Unasema kwa sababu gani?
Chumba ni kikubwa, hawezi kukaa peke yake bila wewe, amekuzoea mke wake.
Itabidi avumilie tu, mtihani ya Mwenyezi Mungu yatapita, yatakwisha.
Kweli, lakini ndio hivyo basi, akawa anasema kwamba chumba ni kikubwa, hawezi kuishi pale bila wewe. Anaona kabisa kwamba atazidi kudhoofika hata kiakili, hana hamu kabisa kuwepo pale hata nyumbani ya shindi. Yani akishatoka hospitalini labda saa 1 au saa 2 usiku anaingia tu kwenda kufanya kazi zake, asubuhi tena anakuja hospitalini, hata kulala halali tena.
Avumilie, asijinyonge wala nini, sababu ni baba familia, inabidi akubaliane yote mitihani.
Pia alikuja na vimawazo kidogo bwana juzi, anasema ulimwambia aondoke hospitalini.
Hiyo kinachofuata tu hapo aombe dua tu kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana, kwa hiyo ndio hivyo yani
Tuendelee kumwomba. Tuendelee
alisema akasema kwamba yani kwa maisha haya ase amegundua una umuhimu sana kwenye maisha yake. Sio tu kwa sababu unampikia unamfanyia vitu vingineo, yani uwepo wako tu wewe una thamani kubwa sana kwenye maisha yake.
Ya kweli.
Ya kweli tena, sio kwamba nampambia. Kweli tena akasema kwamba yani anakupenda kufa. Yani anasema hivi, yule mke wangu mimi siwezi kumwacha. Wewe siku utakapokuja nitakuja kukuonyesha kwenye video. Utaona mwenyewe nilimrekodi. Anasema ni mimi mke wangu, yani siwezi kumwacha, nimetoka naye mbali sana. Toka mwaka 2000 mpaka leo hii miaka 24 sijui 20 ngapi. Yani yule mimi simuachi. Nimeishi naye kwenye maisha ya kila aina. Nimemdharau, nimemkosea mpaka akakuomba na msamaha. Hujaangalia hiyo video eh?
Sijaangalia.
Yani anakupenda kufa huyo, anajifanyaga ongeagi. Ile juzi aliongea sana.
Hata mimi mwenyewe pia hivyo hivyo.
Hata wewe pia
Hivyo hivyo.
waje.
Hiyo naona sijui ndo kaburi moja.
Na wewe hivyo hivyo nini?
Na mimi tusiachane.
Bwana, usimwache, anakupenda vibaya sana. Yani hana ujanja mbele yako yani.
Na mimi hivyo hivyo tuendelee kuishi.
Na wewe hauna ujanja mbele yake.
Yaani mbele yake tena. Yaani nikinywa maji kwenye nani, kwenye glasi namuona yeye.
Ukinywa maji unamuona kwenye glass. Una hatari. Vipi hujamisi mtoto wako na wewe? Mtoto wako anasema saizi amekuwa mjanja.
Yaani nimemisi hatari.
Utamuona bwana, sisi tunakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu ukae vizuri, upone, ukishapona urudi uje ujumuike na familia yako.
Inshallah.
Maana hakuna namna nyinginewe tena zaidi ya hilo tu.
Amina.
Na mume wako kila siku namwambia hakikisha huyu mama ale vizuri, chochote anachotaka umpe, mimi nitaendelea kupambana kuongea na ndugu zangu wa kuchangia hela za kutosha. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakuwa sawa, na ndio maana nilikuwa nachukia sana kuona tunatafuta hela alafu anakuweka nyumbani.
Amina.
Tukawa nasema hao anataka aoe huyu mzee huyu. Baadaye akasema sio hivyo. Kwa hiyo naona mambo sasa hivi yanaenda vizuri. Umeenda hospitalini na mambo yote yanaendelea vizuri kama kawaida. Haya, unawaambia nini ndugu zako wanaokusikiliza sasa hivi hapa? Maana watakuwa wamekumisi sana. Unawaambiaje? Niwafikie taarifa, niwafikishie taarifa watazamaji
Yaani nami Na mimi niwaamini, nawashukuru tuko pamoja yani.
Mume wako aliniambia kamwili kameanza kuja, ni kweli? Kamwili ni kweli kameanza kuja?
Kitu gani?
Mwili wako nasikia umeanza kurudi tena, umeanza kuanza kunenepa vizuri.
Hai.
Au alikuwa anakupamba tu?
Bado.
Kweli?
Lakini nawashukuru
Eti eh?
kwa umoja wao waliofanya, nawashukuru wawe na moyo huo huo.
Kweli kabisa, sisi tutaendelea kuwa pamoja na wewe mwanzo mwisho.
Yaani nawashukuru sana, nawashukuru kabisa. Mungu awajalie. Wawe na moyo kama, yaani waendelee na moyo huo huo.
Tunashukuru sana. Haya bwana, mimi nikuache upumzike. Mpe jamaa simu nimsalimie na yeye ili tuwaache kwa pamoja.
Haya. Sasa ndo kama hapo tena nimefika. Kwa lakini sidhani wewe natoa huko kidogo, wewe natoa nini hela na wanarushia kule.
Wapi?
Mtoto.
Anatoa, anatuma, mbona anajitahidi?
Anarusha eh?
Anarusha vizuri tu. Yaani vizuri kabisa wala hakuna shida.
Nashukuru.
Haya bwana, nashukuru, nikutakie tu nani, nikutakie matibabu mema.
Asanteni sana.
Tunakuombea utibiwe mpaka siku utakapotoka urudi ukiwa huna kidonda kabisa.
Amina.
Ndio hivyo tu.
Amina, na nyie pia. Mwe na moyo huo huo.
Amin.
Tuwe wote pamoja.
Asante.
Haya.
Haya, mpe simu niongee naye nimsalimie.
Hello.
Father.
Ndio umeisha, naambiwa bwana rudi nyumbani tena mie.
Haya bwana, tutaonana. Wewe utanipa taarifa eh?
Haya. Hapa nimetoka kulipia vipimo vya damu hapa.
Ukirudi Hamna shida. Wewe ukisharudi tu nijulishe, mimi nitakuja pale nyumbani. Tuje tupige pige story leo leo.
Haya.
Haya kaka. Mtazamaji, kama ambavyo umesikiliza, nilikuwa najaribu kupiga story na mama yetu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kansa, ambaye kansa yake imekaa shavuni, imekaa sehemu mbaya, ambaye imeanza kumwathiri mpaka sehemu ya jicho lake na uso kwa ujumla, na kufikia hatua akaanza hadi kuharibika, kidonda kikaanza hadi kuoza kabisa. Lakini tunashukuru Mungu yuko hospitalini, na niliamua tu kumchekesha, kumfurahisha kwa sababu ya kuendelea kumpa faraja, ajione kwa karibu na sisi. Ninaamini hata baada ya kukata simu nimemwacha na tabasamu zito kabisa ambalo linamfanya azidi kumpenda mume wake. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nimechagua, nilichagua amani zaidi, na ndio maana nikajaribu kuongea nao katika hali ya amani na kuzungumza naye katika hali ya ukubwa kabisa na kumtengenezea kuonyesha kwamba tatizo lake ni la kawaida, atapona na mambo yote yatakuwa vizuri kama kawaida. Endelea kufanya kile ambacho tulikuwa tumekubaliana kwa ajili ya kuendelea kwa support ya familia hii na kuhakikisha kila kitu kinaendelea vizuri kabisa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, endelea kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia endelea kutupigia simu kupitia namba 0753 39 30 36. Ukiwa na tatizo la aina yeyote, sehemu yoyote, ni cheki WhatsApp kwa hiyo namba, nipigie simu, then mimi nitakufuata popote ulipo na kila kitu kitakuwa sawa zaidi. Na kukumbusha, nipigie simu kupitia namba 0753 39 30 36. Ukiwa na changamoto ya aina yeyote, unatamani kuweza kutangazwa hapa na ndugu zetu wakakusaidia, nipigie simu sasa hivi hapa. Mimi ni Zahir Hussein, nipo na Jerry. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.